Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ikiwa ni Blue Monday, Jumatatu kumekucha salama, tarehe 4 hii hapa mwezi wa kwanza mwaka wa 2021. Karibu sana nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa haya ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, ikiwa leo ni Jumatatu. Mpenzi mtazamaji, wenyewe wanaitaga Blue Monday, Jumatatu tarehe 4, mwezi umeanza kukimbia huo sasa. Leo tarehe 4 mpenzi mtazamaji, toka tumeshaingia Januari hii hapa mpenzi mtazamaji, kama ada kama kawaida, basi mimi nakuwa naanza na magazeti ya michezo na burudani, ndio yanakuwa yako juu hapa mpenzi mtazamaji. Basi leo gazeti hili la Mwanaspoti ndo kama kawaida yake linakuwa liko hapa mpenzi mtazamaji. Basi tuanze moja kwa moja, gazeti hili la Mwanaspoti linatuambia nini siku hii hapa ya leo ya Jumatatu mpenzi mtazamaji? Basi Mwanaspoti wanakuambia ubingwa Yanga, ramani ipo hivi. Wanakuambia wakitoboa hapa tu fresh, Kaze asisitiza kitaeleweka tu. Tatu zilizopita ndo hizi hapo. Wanakuambia ni Moshi, Tanga, Dodoma pamoja na Mbeya. Mapema tu hao tunapiga. Wanakuambia wagombea wanne Simba majanga, striker Msimbazi kutesti Zari Mkana FC. Ukurasa wa nyuma wanakuambia bwana tumeshindwa Man United, Pogba zama zimekwisha hizo hapo tayari. Gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma na mbele ndo wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa tuende katika magazeti ya Hard News na tunakutana na gazeti mpenzi mtazamaji hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wanakuambia Maalim Seif tume na utamaduni wa kutatua migogoro. Anakuambia binti wa Mwalimu Nyerere kuzikwa alipochagua. Anakuambia ajali ya treni ilivyoua watatu kujeruhi 66 huko jijini Dodoma. Wanakuambia auawa na ndugu yake kisa deni la shilingi 130,000. Mwingine ajifungua eneo la kanisani. Pombe haramu zatajwa kuchochea uhalifu Ukorombo. Wajue nyota waliokosea kuondoka Barcelona. Kutumia wenye ulemavu kuomba kuna mizizi mirefu. Ukurasa nyuma mpenzi mtazamaji wanakuambia Taifa Stars waanza maandalizi ya ari. Hapo nakwambia SVN kuweka silaha sawa leo hii hapa. Gazeti la Nipashe wanakuambia askofu anakuambia askofu alani biashara usafirishaji wa binadamu. Anakuambia sakata ucharazaji bakora la tua kwa AG, adaiwa kumuua kaka yake kwa deni la shilingi 130,000. Ajali ya treni ilivyoua watu watatu. Ukurasa wa nyuma hapo nakwambia Yanga sasa yafuata kombe la Mapinduzi. Anakwambia Magalu mbeleko Simba kwa Platinum. Sven asema wapo tayari, rekodi ya kufunga ya Chikwemde ya tisha. Gazeti la Majira wanakuambia mbaroni kwa tuhuma za kuhujumu miundombinu, ajali ya treni ya ua Dodoma ya jeruhi 66. Makamu wa Rais Samia Suluhu aongoza viongozi kuwafariji wanaolazwa. Anakuambia walionusurika kupatia usafiri RC Dodoma kukerwa na taarifa za upotoshaji. Hapo anakuambia vijiji 99 Muheza vyapata umeme wa REA. Askofu, maadui wa taifa tuwafichue tusione aibu. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Hamis Maya sasa kuzichapa na Mkenya Aprili, kisa tambo Simba ya waonya FC Platinum wapa hawatatoka salama kwa Mkapa, viongozi waongeza mizuka. Morocco nidhamu itatubeba kusonga mbele kimataifa. Gazeti la Jiji hili hapo nakwambia kauli ya Dr. Bashiru ya timia kwa Membe, anakwambia ni baada ya kujiondoa rasmi ACT Wazalendo. Anakwambia wachambuzi wa siasa wamshauri wasema Askofu Magufuli, askofu yo anasema Magufuli ni sawa na Nabii Musa. Anasema ajali ya treni TRC ya ua watatu kujeruhi 66. Rose Nyerere kuzikwa Dar es Salaam Januari 6. Majaliwa ambana Dedi Tunduru. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Simba yaifungia kazi Platinum. Hapa nakwambia Canos narudi kivingine. Gazeti la Habari Leo wenyewe wanasema Rosemary Nyerere kuzikwa kesho kutwa Pugu, ajali ya treni ya ua Dodoma, Samia afariji majeruhi, TTB yaeleza upekee utalii wa Tanzania, bodi ya mkonge anakwambia yasaini mkataba wa uwekezaji wa bilioni 14, vibali vya ukataji miti vya mchefua waziri. Ukurasa wa nyuma wanatuambia Tava ya tamba kufanya vizuri 2021, Mkwasa aipa mbinu Simba, Ngasa ashindwa kuisaidia Gwambina FC, Yanga yaenda Zanzibar anakwambia kwa kombe la Mapinduzi. Mpenzi mtazamaji, tuende katika gazeti la Uhuru, wanasema mtoto wa Mwalimu Nyerere kuzikwa, anaomba kesho kutwa makaburi ya Pugu Mission pale. Waziri Jenista asema kulipa wafanyakazi mishahara ni sheria mujibu wajibu haikwepeki. Matapeli wanavyopiga fedha kupitia walemavu. Majeruhi ajali ya treni wasimulia walivyojiokoa wenyewe. Katika ukurasa wa nyuma wanasema mikataba vikwazo usajili Yanga Sport Club Simba, wanakuambia Stars matumaini kibao uko Chan. Ushindi wanasema waongeza mzuka pale Simba. Twende moja kwa moja katika gazeti mpenzi mtazamaji, The Echo. The Echo wanakuambia New Zanzibar, anakuambia CS breaks silence of her appointment. VP Airways fear on train accident survivors. Anakuambia embrace the new year with hope, Christian Agrade. Hilo ni gazeti la The Echo mpenzi mtazamaji, na katika habari picha hapo katika gazeti hili anaonekana huyu makamu wa rais Mama Samia akimwangalia majeruhi wa ajali ya treni ambayo imetokea siku ya jana usiku wa kuamkia jana pale jijini Dodoma. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo Jumatatu, Blue Monday, siku ya Jumatatu ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kutazama Mkatavi TV, na soon punde nimekuwekea haya hapo matangazo ya Amka na BBC, uweze kujua nini kinachoendelea ulimwenguni kote. Mpenzi mtazamaji, asante sana, nikutakia Jumatatu njema, na kazi ndio imeanza hivyo mpenzi mtazamaji, sikukuu zimeshakaa kushoto, basi watu wameanza kuwajibika kama kawaida. Asante sana